Sio zito Bwana, wewe ni Mungu, asili yako ni utakatifu siku zote. Wewe ni Mungu, haulinganishwi, hakuna wa mfano wako. Wewe ni Mungu, haubadiliki. Wewe ni Mungu, haubadiliki. Yesu, wewe ni Mungu, haubadiliki. Yesu, wewe ni Mungu. Yesu, wewe ni Mungu, sijaona wa kulinganishwa nawe Yesu wangu. Wewe ni Mungu, tunatetemeka mbele zako, tunatetemeka mbele zako. Wewe ni Mungu, wastahili siku zote, Mungu wangu. Wewe ni Mungu, Yesu, wewe ni Mungu, wewe ni Mungu, wewe ni Mungu, wewe ni Mungu, wewe ni Mungu,
Yote Bwana, hakuna wa kufanana na wewe. Wewe Mungu unastahili heshima na utukufu. Haleluya. Unastahili Bwana, unastahili kutukuzwa, unastahili kusifiwa, unastahili Yesu, unastahili wewe peke yako.
We bow down. We magnify you. We exalt you.
Nainua mikono, ninakuabudu, maisha yangu yote ninayaweka kwako. Tunainama, tunainuka, twainua mikono, tunakuabudu, Tunapiga magoti, tunasujudu, tunanyenyekea, tunakuabudu, tunapiga magoti, tunasujudu, tunanyenyekea, tunakuabudu Yesu, tunapiga magoti, tunasujudu, tunanyenyekea, tunakuabudu. Holy, holy are you Lord God Almighty. Worthy the Lamb, worthy the Lamb. You are holy, holy are you Lord God Almighty. Worthy the Lamb, worthy the Lamb. Father God, wewe ni mtakatifu sana Bwana. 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 You are good. Ndio Bwana. Ndio Bwana. Ndio Bwana. Ndio Bwana. Bwana, sisi ni watoto wako. Bwana, sisi ni watoto wako. Na wewe ni Mungu wetu. Na wewe ni Mungu wetu. Tunakuabudu. Tunakuinua. Tunalitukuza jina lako. Wewe umetukuka sana Bwana. Wewe umetukuka sana Bwana. Hakuna kama wewe. Hakuna kama wewe Bwana. Ndio Bwana. Ndio Bwana. Ndio Bwana. Ndio Bwana. Ndio Bwana. Kutana na watoto wako. Watoto wako wamefungua mioyo yao Bwana. Kutana nao Bwana. Mioyo yao iko tayari sasa. Mioyo yao iko tayari kupokea kutoka kwako. Unastahili. Unastahili peke yako. Unastahili peke yako Bwana. Yesu, tunakutukuza. Wewe ni mtakatifu Bwana. You are good Lord. Mtakatifu ni wewe. Hakuna kama wewe Bwana. Unastahili peke yako. Peke yako Bwana.
Sijaona kama wewe mwenye nguvu namna hii. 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 Unastahili kuabudiwa, unastahili wewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili wewe, unastahili kuabudiwa, unastahili wewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili wewe. Sijaona kama wewe mwenye nguvu namna hii. Sijaona kama wewe mwenye nguvu namna hii. Sijaona kama wewe mwenye nguvu namna hii.
Sijaona kama wewe mwenye nguvu namna hii. Sijaona kama wewe.
Sijaona kama wewe
mwenye nguvu namna hii.
Sijaona kama wewe
mwenye nguvu namna hii. Sijaona kama wewe.
Sijaona kama Hallelujah. Oh. Karibu na wewe Mungu wangu, nikukaribu. Simama kwa miguu yako. Bwana wangu, karibu na wewe, karibu na wewe Mungu wangu,
Nikukaribie,
nikukaribie Bwana wangu, siku zote, siku zote niwe karibu na wewe, karibu zaidi Mungu wangu, siku zote,
siku zote
niwe
karibu
na wewe Yesu, karibu zaidi Mungu wangu. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Tunasema mbinguni tunatiki na kwa Yesu. Haya, mbinguni tunatiki. Rudia tena, mbinguni tunatiki. Nikakumbuka wimbo mmoja tulikuwa tunaimba zamani. Mimi nimeokoka zamani kidogo. Nadhani sasa hivi ni miaka 30 imepita. Anarudi Yesu.
Ameni, hallelujah.
Atarudi Yesu.
Ameni, hallelujah.
Kila jicho litamwona.
Ameni, hallelujah.
Kila jicho litamwona.
Ameni, hallelujah.
Ameni, hallelujah.
Ameni, hallelujah.
Ameni, hallelujah.
Ameni, hallelujah.
Oh, ameni, hallelujah.
Ameni, hallelujah.
Ameni, hallelujah.
Ameni, hallelujah.
Sasa sikia. Mimi nakumbuka wakati unaimba huo wimbo, wapendwa walikuwa wanapeana mikono, wanasalimiana. Basi naomba tena tukumbuke enzi. Ameni, hallelujah.
Ameni, hallelujah.
Ameni, hallelujah.
Ameni, hallelujah.
Atarudi Yesu.
Ameni, hallelujah.
Atarudi Yesu.
Ameni, hallelujah.
Ameni, hallelujah.
Ameni, hallelujah.
Ameni, hallelujah.
Ameni, hallelujah.
Tutaimba hosana. Hallelujah.
Tutaimba hosana.
Oh, hallelujah.
Tukizunguka zunguka kwenye kiti cha enzi, tutaimba hosana.
Tutaimba hosana. Hallelujah.
Tutaimba hosana.
Oh, hallelujah.
Tukizunguka
Zunguka kwenye cha enzi tutaimba hosana, tutasalimiana kule mbinguni, tutasalimiana. Haleluya.
Tukizunguka zunguka kwenye kiti cha enzi tutasalimiana.
Ila sasa kusalimiana huko mpaka utiki mbinguni, halafu utiki kwa Yesu. Ndio utapata nafasi ya kusalimiana. Kinyume na hapo utakuwa unajifurahisha kuimba. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Basi nichukue nafasi hii kumshukuru sana Mungu kwa tupa nafasi hii nzuri ya kuweza kukaa waabuduo pamoja kumwabudu Mungu katika roho na kweli, lakini na kukumbushwa ama kusikiliza neno la Mungu. Shukrani zangu pia kwa Baba Askofu Profesa Gamanywa na msaidizi Profesa Ngonyani, nakutabiria Askofu Ngonyani, wachungaji wote na viongozi wote wa kanisa, Mungu awabariki sana, bila kuwasahau waabuduo mliofika kwenye Worshipers Connect. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya hii nafasi ya kuweza kukutana pamoja, lakini bila kusahau ni mshukuru ndugu yangu, rafiki yangu, tenda kazi katika shamba la Bwana, Brother Banzi. Hataki vyeo vingi, sio tumuite apostle wala mtumishi, anakuambia mimi ni brother. Brother Banzi, Mungu akubariki sana kwa kuratibu shughuli hii nzima hata inakwenda vizuri. Pale tulipopata maono ya kwamba tufanye kitu fulani, lakini amelichukua kwa mzigo sana na kuweza kufanya haya yatokee. Neno limekuwa mwili. Bwana asifiwe. Lakini pamoja na hayo, nimshukuru ndugu yangu, rafiki yangu Dickson Maige. Huyu tuna historia ndefu sana, tulifahamiana Instagram. Niliona klipu yake moja alikuwa anahangaika kipindi hicho tunajifunza, basi Mungu akatuunganisha, tunaendelea kumtumikia Mungu pamoja. Bwana asifiwe. Bila kusahau tena nimshukuru Mungu kwa ajili ya mtumishi wa Mungu Pastor Josiah pamoja na timu ya Essence of Worship. Na declare interest, mimi ni sehemu ya ile timu, lakini ni mtoro sana, sipatikani mara kwa mara, lakini huwa anapatikana. Bwana asifiwe sana. Mtumishi wa Mungu Pastor Josiah amekuwa baraka sana pamoja na timu katika eneo zima za kumwabudu Mungu, na tumekuwa tukijifunza mambo mengi kutoka kwake. Mungu akubariki sana mtumishi. Lakini leo ni mara yangu ya pili kuhudumu mke wangu akiwepo. Huwa na hesabu. Bwana asifiwe sana. Mungu amenibariki mke mzuri na watoto. Naomba pale mlipo mpunge mikono. Msimame mpunge mikono. Jamani, yule ndio mke wangu. Nyuma ya chochote ninachokifanya yule ni mama, ni dada? Ni dada bado. Dada ananiombea sana mama. Mungu awabariki sana. Basi moja kwa moja, kwa kuokoa muda nitafanya tu highlights chache kwenye somo ambalo nilikuwa nimeandaa. Na somo linahusu uwepo wa Mungu. Kwa sitaenda kwenye details sana kwa sababu ya muda, ili tuweze kila jambo liweze kufanyika kwa wakati. Bwana asifiwe sana. Lakini sisahau kumshukuru mdogo wetu James ambaye amekaa kwenye mitambo. Naona hali imetulia, imekuwa nzuri. Bwana akubariki sana. Nataka tuangalie kuhusu uwepo wa Mungu, lakini tutaangalia kanuni ambazo zinapelekea tukakaa ama kudumu kwenye uwepo wa Mungu.
Bwana asifiwe sana. Uwepo wa Mungu ni nini basi? Uwepo wa Mungu ni udhihirisho wa nguvu za Mungu katika maisha ya mwanadamu. Ni nguvu halisi inayotenda kazi ndani ya mtu au katikati ya kundi la watu waliomwamini Mungu, waliokidhi vigezo vya kutembea na uwepo wa Mungu. Bwana asifiwe. Kwa tunaposema mtu huyu ana uwepo wa Mungu, tunamaanisha huyo mtu Mungu yuko ndani yake, anatembea naye wakati wowote. Akiwa kazini kwake yuko na Mungu, akiwa nyumbani kwake yuko na Mungu, akiwa njiani yuko na Mungu, akiwa popote pale yuko na Mungu. Hana nafasi ya kupata break kidogo kwamba nimwache Mungu kidogo niendelee na mambo mengine. Yuko na Mungu wakati wote. Uwepo wa Mungu ni jambo la lazima kwa kila Mkristo, kwa sababu hakuna jambo utaweza kulifanya chini ya mbingu pasipo kuwezeshwa na Mungu. Bwana asifiwe. Hakuna jambo litafanikiwa bila kuwezeshwa na Mungu. Kwa hiyo uwepo wa Mungu ni kitu cha thamani sana. Bwana asifiwe. Huwezi kuwa na amani ya kweli pasipokuwa na uwepo wa Mungu. Huwezi kujiona uko salama ukiwa nje ya uwepo wa Mungu. Bwana asifiwe. Zaburi 27 mstari wa 4, neno linasema hivi: neno moja nimelitaka kwa Bwana, nalo ndilo nitakalolitafuta, nikae nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu, niutazame uzuri wa Bwana na nitafakari hekaluni mwake. Bwana asifiwe. Nikae nyumbani mwa Bwana. Nyumbani mwa Bwana ni uweponi mwa Mungu. Kwa hiyo usitoke nje ya uwepo wa Mungu. Bwana asifiwe. Tunaweza tukaona mifano michache katika Biblia ya watu ambao walitembea na uwepo wa Mungu na impact ambazo ziliweza kutokea. Tukisoma Mwanzo 39 mstari ule wa kwanza hata ule wa tatu, tunasoma habari za Yusufu ambapo ndugu zake kwa kumwonea wivu tu, baada ya kuwashirikisha maono yake, kitu ambacho alikiona mbele, ndugu zake wakamwonea wivu, wakaamua kumfanyia walichomfanyia. Hebu tusome 39 Mwanzo mstari wa kwanza hata ule wa tatu. Anasema, basi Yusufu akaletwa mpaka Misri, naye Potifa akida wa Farao, mkuu wa askari, mtu wa Misri, akamnunua mikononi mwa Waishmaeli. Walimleta huko. Bwana akawa pamoja na Yusufu, naye akastawi. Naye alikuwa katika nyumba ya bwana wake yule Misri. Bwana wake akaona kwamba yu pamoja naye, na ya kuwa Bwana anafanikisha mambo yote mikononi mwake. Bwana asifiwe. Kwanza hapa Yusufu aliuzwa. Unajua hakuna kitu kigumu na kibaya mtu kuuzwa kama bidhaa. Watu wanafika bei, mtu anakuuza. Yaani hiyo ni inamfanya mtu ambaye umeuzwa. Hebu chukua, vaa viatu vya Yusufu, ndio umeuzwa sasa, umepelekwa kusikojulikana, watu wajui, wamekudisconnect na familia yako na wazazi wako na majirani zako labda uliowapenda. Unaona? Unaweza ukajiona kwamba umepoteza tumaini, umepoteza kila kitu. Lakini tunaposoma tunaona Yusufu alipoteza wazazi, alipoteza ndugu, alipoteza kila kitu. Aliuzwa, lakini alibaki na kitu kimoja cha thamani, uwepo wa Mungu katika maisha yake. Bwana asifiwe. Ni mara 10 upoteze vitu vyote. Upoteze umaarufu kama umekuwa maarufu, upoteze utajiri kama ulikuwa tajiri, upoteze chochote, lakini usipoteze uwepo wa Mungu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe.
Uwepo wa Mungu uliokuwa pamoja na Yusufu ulipelekea mpaka ile nyumba ambayo alipelekwa yule ndugu aliyemnunua Yusufu akawa anafanikiwa kwa sababu ya uwepo wa Mungu. Tuna mifano mingi. Kuna mtu hata, yani kuna mtu unatamani afike nyumbani kwako, si ndio? Yaani kuna mtu tu unatamani afike nyumbani kwako. Yaani unatamani tu, yani hata aje nyumbani kwako anywe maji. Si huwa inatokea, si ndio? Kwa hiyo Yusufu kwa sababu alikuwa amembeba Mungu kikamilifu, alipoingia kwenye ile nyumba, mambo ya ile nyumba yakawa anafanyaje? Yakafanikiwa. Yusufu sasa, kitu kizuri, Yusufu alikuwa anajitambua kwamba hata kile kibali ambacho alikuwa anakipata machoni pa watu kule Misri, sio kwamba alikuwa na maarifa sana, sio kwamba alikuwa amesoma sana sana kama hata alienda shule, lakini ule uwepo wa Mungu ulimpa kibali machoni pa watu kule. Akasingiziwa, akapelekwa gerezani. Tukisoma tena Mwanzo 39:21, anasema Bwana akawa pamoja na Yusufu, akamfadhili, akampa kibali machoni pa mkuu wa gereza. Imagine Mwebrania mgeni ambaye amekuja kama mtumwa, lakini Mungu alikuwa pamoja naye hata kule gerezani mpaka akapata kibali na kuweka juu ya wafungwa wote. Bwana asifiwe. Lakini Mungu alimpa maarifa na akili njema. Nimefurahi sana mzee alipokuwa anasema watu waliokuja hapa wana akili safi. Uwepo wa Mungu unatupa akili njema. Bwana asifiwe. Yusufu alipewa maarifa na Mungu ya kuweza kutafsiri ndoto ambazo watu kwanza zilikuwa hazieleweki. Watu walikuwa wanachanganyikiwa. Waganga na wachawi walikuwa wanachanganyikiwa. Lakini uwepo wa Mungu ulimsababisha akawa na maarifa na kuweza kutafsiri ndoto. Kwa hiyo Mungu anaweza kukuwezesha kufanya jambo ambalo watu wasiomuelewa Mungu wakachanganyikiwa kabisa kwamba imewezekanaje, huyu mtu amevukaje hapa? Mbona principles za kawaida huwa zinakataa? Kuna zile wanaita the law of nature, sijui mnajua mliosoma sana, kwamba kuna yani ile kawaida huwa inakataa. Kuna jambo Mungu anaweza kukuvusha ukimsimulia mtu haelewi. Kuna mtumishi mmoja aliwahi kusema, ukiona unawasimulia watu jambo ambalo unahisi Mungu amekutendea, kama wanalielewa kwa kina, basi sio Mungu amefanya. Mara nyingi Mungu anapofanya jambo lazima watu kwanza wachanganyikiwe, wajiulize imewezekanaje? Hapo Mungu ndio anajitwalia utukufu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo ndani ya uwepo wa Mungu tunapewa ufahamu na hekima ya kipekee ambayo huwezi kwenda kusomea chuo chochote. Bwana asifiwe. Kwa hiyo kama kuna jambo kubwa sana la kulitunza ni uwepo kuliko hata baraka ambazo Mungu ametupa. Mungu ametujalia vitu vingi sana. Ametupatia watoto, ametupatia mali, ametupatia fedha. Kitu cha thamani kuliko hata hivyo vitu ni uwepo wa Mungu, kwa sababu hivyo vitu ni matokeo ya uwepo wa Mungu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe wapendwa. Lakini mtu wa pili ni Musa. Jaribu kuvaa viatu vya Musa, unaongoza watu ambao wameshuhudia Mungu akigawanya bahari, akitengeneza nchi kavu katikati ya bahari. Bado wanakumbuka vitunguu saumu, sijui na matikiti, sijui na matango ya Misri. Just imagine. Mliofika Misri labda mtushuhudie. Kabanzi, umefika Misri. Hivi matango ya kule yakoje? Na vitunguu saumu ni vitamu sana. Lakini mimi napata shida. Unakumbukaje vitunguu saumu? Unaacha kukumbuka muujiza mkubwa ambao Mungu aliufanya wa kugawanya bahari. Hicho sio kitu cha kawaida. Like, imagine sasa unaongoza watu wa aina hiyo Kwa kutumia akili zako mwenyewe. Hivi inawezekana? Musa akaona hapa nitakwama. Kwanza kawaacha kidogo tu, washatengeneza ndama yule wa shaba. Washaachana na habari za Mungu kabisa. Musa akaona hapa nahitaji uwepo wa Mungu. Bwana asifiwe. Musa akasema na uhitaji uwepo wa Mungu. Kwa sababu Musa angeweza kumuomba Mungu kitu kingine, kwamba Mungu, hawa ndugu sasa nitafika nimechoka. Naomba Mungu basi kufumba na kufumbua utusaidie tufike nchi ya ahadi. Na ingewezekana. Bwana asifiwe. Lakini Musa hakuona thamani ya ile nchi ya ahadi kuliko ilivyo thamani ya uwepo wa Mungu. Bwana asifiwe. Musa aliona kama uwepo wa Mungu, na Mungu akamwambia basi nitamtuma malaika mtakwenda nao. Musa akaona hapana, haiwezekani. Kwa hiyo kilichokuwa kinampa Musa nguvu na uvumilivu wa wale watu ni uwepo wa Mungu. Bwana asifiwe. Kwa lazima tumthamini Mungu kuliko vitu vyote. Kwa Kinyakyusa wanasema let us value the giver than the gift. Bwana asifiwe sana. God is the source of the true success. Kinyakyusa hicho cha Mwakaleli. Ni bora tumthamini mpaji kuliko vile vipawa ambavyo ametupa. Bwana asifiwe. Kwa sababu yeye ndio chanzo cha mafanikio yote unayoyaona. Nje ya hapo unapotea. Bwana asifiwe. Hii ni sawa na ile sisi tunaomwabudu Mungu. Utakuta mtu unaupenda sana wimbo kuliko Mungu mwenyewe. Haitokei jamani hiyo? Tuwe wa kweli. Unaweza kukuta unaupenda sana wimbo kuliko hata Mungu mwenyewe anayeabudiwa. Bwana asifiwe. Kwa hiyo tumpende sana Mungu. Tumuone Mungu ni wa thamani kuliko vipawa ambavyo ametupa. Lakini mtu mwingine ni Daudi. Ndugu zangu, kumkabili mtu kama Goliati, ukifikiria kwenye akili za kawaida huwezi kuelewa haraka haraka. Nilijaribu siku moja kutengeneza picha ya Goliati kulingana na vile vipimo walivyokuwa wamevitoa pale. Nikaona ni jitu moja kwanza kubwa, halafu refu, afu ka teenager kavulana kadogo kanaenda kumkabili huyo mtu na jiwe. Ni kitu gani kilimpa ujasiri? Ni uwepo wa Mungu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Lakini baada ya Daudi kupata hayo mafanikio, baada ya Daudi kumuua Goliati, kuna wale akina mama walikuwa wanaimba kwamba Sauli ameua maelfu, Daudi ameua makumi elfu. Pale ukaingia wivu sasa. Kuna moja ile Sauli alimkosa kosa Daudi na mkuki. Akatupa mkuki. Akasema nitampiga Daudi hata ukutani. Daudi akakwepa. Hii story iko Samueli wa kwanza mstari wa 18, mlango wa 18 mstari wa 10 mpaka 16. Ukipata muda utasoma vizuri pale. Lakini sasa kuna kitu nimejifunza hapa. Daudi, mimi nimejifunza reaction ya Daudi baada ya kukoswakoswa na Sauli. Sijaona mahali Daudi amereact kiasi kwamba sasa huyu mzee kwa nini ananifanyia mambo haya? Hiyo ni hekima ya ajabu ambayo mtu huwezi kuipata bila kuwa na uwepo wa Mungu. Bwana asifiwe. Kwa hiyo uwepo wa Mungu unatupa busara na hekima. Bwana asifiwe sana. Hekima. Kwa sababu mimi najaribu kuvaa viatu vya huyu ndugu Daudi hapa. Mimi ingekuwa shughuli kwa kweli. Lakini huyu ndugu, uwepo wa Mungu huwa unatusaidia. Tunabadilishwa tunapokaa katika uwepo wa Mungu. Kutoka utu wa kale na kuwa utu mpya. Unaweza ukashangaa kama ulikuwa na hasira hasira sana, unashangaa zinaondoka. The more unavyozidi kuexperience uwepo wa Mungu.
Kuna baadhi ya mambo yanakuwa yanaondoka taratibu taratibu mpaka unakuja unakaa sawa. Bwana asifiwe. Lakini mwingine ni Danieli. Danieli 2 mstari wa 28. Anasema lakini yuko Mungu mbinguni afunuaye siri, naye amemjulisha mfalme Nebukadreza mambo yatakayokuwa siku ya mwisho. Ndoto yako na njozi ya kichwa chako ulizoona kitandani pako ni hizi. Daniel akaelezea pale. Lakini tunaendelea kuona vile Mungu anavyozidi kuwapa hekima watu waliokidhi vigezo vya kukaa kwenye uwepo wake. Bwana asifiwe. Kwa hiyo Daniel aliweza kutafsiri ndoto ambayo waganga na wachawi walishindwa, wanajimu walishindwa, lakini Mungu alimpa maarifa na akili njema ya kuweza kutafsiri zile ndoto, na Mungu akajichukulia utukufu. Baadaye tena huyu Danieli akatupwa kwenye tundu la simba. Akatupwa kwenye tundu la simba. Umewahi kufikiri ilikuwaje wale simba, ilikuwaje mpaka wakawa wanamuona Danieli kama sio kitoweo? Juzi tulienda kutembea na ndugu yangu hapa Banzi. Tulitembea kwenye hii game reserve ya Pande hapa. Kuna sehemu tulienda kumuona simba yuko kwenye cage. Yaani yule simba alivyoona tu watu tunakaribia pale, alikuja kwa nguvu akaruka akaparamia zile nondo ambazo wamemwekea. Sasa pale nikajiuliza, hivi Danieli ilikuwaje? Yule simba kwanza kitu cha kwanza anajua kwamba kafungiwa pale, lakini bado alikuwa na shauku ya kutafuta kitoweo. Maana tuliongozana na watoto, wenda aliona kuna wale wadogo wadogo wale angejipatia pale. Sasa nikafikiri hivi Danieli ilikuwaje? Lakini nashukuriwe Mungu aliyekuwa pamoja na Danieli. Simba hawakuweza kumzuru na akatoka salama. Sasa lile tukio la Danieli likasababisha mabadiliko mpaka ikatangazwa kwamba jamani, asiabudiwe Mungu mwingine hapa zaidi ya Mungu wa Danieli. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo kumbe unapokaa vizuri kwenye uwepo wa Mungu, watu wanaposhuhudia Mungu anapokuvusha kwenye mambo mbalimbali makubwa na magumu, inampa Mungu utukufu, lakini inawaleta wengi kwa Mungu. Bwana asifiwe. Watu watatamani kumjua huyu Mungu wako anafanya fanyaje, imekuwa kuwaje. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mwambie jirani yako, ukiwa ndani ya uwepo wa Mungu uko salama. Ukiwa ndani ya uwepo wa Mungu uko salama. Unajua Mungu anapokaa ndani yako anakupa maarifa ambayo kwanza watu wanakuona ni wa kipekee. Kwa Kinyakyusa wanasema distinguished factor. Kwenye mpira mchezaji yule ambaye ana special talent, mchezaji ambaye anaweza kaamua matokeo baada ya mbinu zote kushindikana, wanasema ni X factor. Mnaojua mpira X factor, si ndio? Kwa hiyo Mungu anaweza akakufanya kuwa wa kipekee, very unique, lakini kidhi vigezo vya kukaa katika uwepo wa Mungu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe wapendwa. Basi twende haraka haraka niweze ku highlight kidogo mambo sasa yanayopelekea uwepo wa Mungu kwenye maisha yako. Haleluya. Jambo la kwanza, usafi wa moyo. Purity of heart. Tutasoma Zaburi 24 mstari ule wa 3 hata wa 4. Mstari wa 3 unaanza kwa swali: ni nani atakayepanda katika mlima wa Bwana?
Ni nani atakayesimama katika patakatifu pake? Jibu linatoka hapo hapo. Mtu aliye na mikono safi na moyo mweupe, asiyeinua nafsi yake kwa ubatili, wala hakuapa kwa hila, atapokea baraka kwa Bwana na haki yake kwa Mungu wa wokovu wake. Bwana asifiwe. Hizi concept mbili hapa, mikono safi na moyo mweupe, kwenye Biblia ya Kiingereza NIV wameandika pure heart, moyo safi. Bwana asifiwe. Mikono safi wote tunafahamu. Ikizungumzwa mikono tunazungumzia matendo. Bwana asifiwe. Tukizungumzia moyo safi tunazungumzia utu wa ndani. Sasa tunajaribu kutafuta reconciliation kati ya kile kinachoendelea ndani ya mtu na kile tunachokiona kinachojidhihirisha kwenye mwili. Bwana asifiwe. It means kwamba unaweza kuwa kwa kukuona watu wakakuona huyu mtu ni mnyenyekevu, huyu mtu ni mcha Mungu, huyu mtu ni mwaminifu kwa mwonekano, lakini kumbe ndani kinachoendelea ndani kinapingana na kile ambacho watu wanakiona nje. Bwana asifiwe. Ndio maana ni bora kile kilicho ndani kikawa sawa na kile unachokionyesha. Kama una chuki, tuione tu chuki, usituzuge kwamba wewe una upendo, ili uweze kusaidiwa. Hakuna kitu kibaya kama unafiki. Mtu anaweza akakwambia umependeza, kumbe anakucheka, umeboa. Bwana asifiwe. Si inatokeaga eh? Kwa hiyo kinachoendelea ndani ya moyo kinakuwa kingine na matendo tunayaona ni mengine. Kwa hiyo ni bora tukashughulika na vitu vya ndani vikawa sawa, ili kumpendeza Mungu na Mungu aweze kukaa ndani yako na hatimaye uweze kuaccess uwepo wa Mungu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Zaburi 15:1-3 tena anasema, Bwana ni nani atakayekaa katika hema yako? Ni nani atakayefanya maskani yake katika kilima kitakatifu? Ni mtu aendaye kwa ukamilifu na kutenda haki, asemaye kweli kwa moyo wake. Bwana asifiwe. Asiyesingizia kwa ulimi wake, wala hakumtenda mwenzie mabaya, wala hakumsengenya. Kumbe moyo unaweza ukawa ni mwingine, afu ulimi ukawa ni mwingine tena. Moyoni utakuta aidha unamchukia mtu, lakini ulimi unasingizia kwamba ndugu yangu nakupenda sana, lakini wewe unachokijua moyoni, wewe unajua kinachoendelea moyoni mwako. Kwa hiyo moyo safi umejaa huruma, umejaa haki, uaminifu, kuwatanguliza wengine, kuwakarimu wengine, kuwajali wengine. Katika nchi moja kuna wale watu ambao hawana makazi, huwa wanakaa barabarani, mara nyingine wanakosa hata chakula. Kuna sehemu moja walikuwa wanakaa wazee kama wanne hivi. Wale wazee walikuwa wanasubiri huruma za watu ili angalau wapate chochote. Sasa ikatokea siku moja alitangulia kukaa kwenye ile njia ambayo watu wanawapa chochote. Mzee mmoja alitangulia, wenzake walikuwa bado hawajafika. Kweli watu wakampa chakula, kilikuwa chakula duni tu, wala sio kizuri sana. Yule mzee akala akashiba. Baadaye wenzake wakaja. Akapita Mchina mmoja akawahurumia sana. Alikuwa amebeba baga, Pizza. Nadhani kuna watu wanaelewa hayo maana. Yaani vitu vizuri vizuri, vitu vitamu vitamu. Sasa vilikuwa haviwaenei kwa sababu walikuwa wako wanne, halafu vile vitu vilikuwa vinawatosha watu hao wawili. Yule ndugu aliyekuwa ametangulia pale, aliyekuwa tayari ameshakula, pamoja na kwamba aliona kwamba vile vitu ni vitu vitamu, huenda kwa mwaka anaweza akala mara moja. Alichokifanya akamwambia, jamani, mimi nimekula, wenzangu hawajala, hebu wapatie hao. Yeye akakaa pembeni. Muona huo moyo ni moyo wa kuwatanguliza wengine, regardless kitu ambacho unaona mwenzio anaenda kukiaccess ni kitu gani. Lakini wanadamu wengi akiona kuna jambo zuri ambalo mtu anaweza akalipata, anaweza hata akasema chochote cha uongo, mradi mwenzake asifanyaje, asifanikiwe lile jambo. Kwa hiyo huyo moyo hawezi kuhosti uwepo wa Mungu. Kwa tujikague, moyo wako ukoje? Moyo wako unampendeza Mungu? Majirani zako wanasemaje kuhusu wewe? Wafanyakazi wenzako wanasemaje kuhusu wewe? Maana kuna ile lugha watu wanasema fulani ana roho nzuri sana. Je, hiyo sifa tunayo huko tuliko? Bwana asifiwe. Mungu hakai kwenye moyo wenye makorokoro kama hayo, moyo wenye chuki, moyo wenye unafiki, mtu ambaye amekosa uaminifu. Mungu hakai kwenye huo moyo. Bwana asifiwe. Kwa hiyo tumsihi Mungu atusaidie ili mioyo yetu iwe safi, ili tuweze kuaccess uwepo wa Mungu au kukaa katika uwepo wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Maombi yangu yapite kwako, moyo uliopondeka utadharau, ni kiu yangu, ni haja yangu, nifanane nawe, nifanane na maombi yangu, maombi yafike kwako, moyo uliopondeka utadharau, ni kiu yangu, ni haja yangu, nifanane nawe, nifanane nawe, nifanye kama wewe, unifinyange, unifinyange, wakini tazama wakuone wewe, unifinyange, nifinyange, nifanye
Kama wewe,
nifinyange,
unifinyange,
wakini unifinyange, unifinyange. Jambo la pili ni ile kiu ya kutaka kukaa katika uwepo wa Mungu. Bwana asifiwe. Hii tunaona katika Kutoka 33:13 mpaka 15.
Naomba ile story ya Musa. Musa alimwambia Mungu, unijulishe njia zako. Bwana asifiwe. Akasema unionyeshe njia zako nipate kukujua, ili nipate neema mbele zako. Ukakumbuke ya kuwa taifa hilo ndilo watu wako. Akasema uso wangu utakwenda pamoja nawe, nami nitakupa raha. Musa alionyesha shauku. Kama tulivyosema pale mwanzo, angeweza kumwambia Mungu, naomba unisaidie kufumba na kufungua nifike katika nchi ya ahadi. Lakini Musa akamwomba Mungu uwepo wake uende pamoja naye. Kwa shauku ya kutafuta uwepo wa Mungu ni kitu cha msingi sana. Bwana asifiwe. Tunaomba uwepo wako uende nasi, ewe Bwana wa majeshi, tusikie. Kama uendi nasi, hatutaki kutoka hapa, hatuendi peke yetu, enda nasi, tutavua mapambo yetu, vitu vyote vya thamani kwetu, mioyo yetu twaleta mbele zako, tutakase na utembee nasi. Bwana asifiwe. Jambo lingine ni unyenyekevu. Bwana asifiwe. Yakobo 4:6, lakini hutujalia sisi neema iliyozidi. Kwa hiyo husema, Mungu huwapinga wajikuzao, bali huwapa neema wanyenyekevu. Bwana asifiwe. Kwa hiyo ukitaka Mungu akuamini kwa viwango vingine vya juu zaidi, nyenyekea. Ukinyenyekea unakuwa umempa Mungu nafasi ya kufanya zaidi, ya kukuamini kwenye mambo makubwa zaidi. Bwana asifiwe. Nilikuwa nasoma story ya Yohana Mbatizaji, kitabu cha Yohana 3:26 mpaka 30. Kuna watu walimwendea Yohana wakamwambia, Bwana, yule uliyekuwa ukimtaja kuna mambo anayatenda huko. Yohana akasemaje? Mimi nipungue, yeye azidi kuongezeka. Mimi nipungue, wewe uongezeke. Mimi nipungue, wewe uongezeke. Uongezeke Yesu, uongezeke sana. Mimi nipungue, wewe uongezeke. Jambo la mwisho, kuwa na muda mwingi wa kumsifu na kumwabudu Mungu na maombi. Bwana asifiwe. Tasoma Zaburi ya 63:1 mpaka 5. Ee Mungu wangu, nitakutafuta mapema, nafsi yangu inakuonea kiu, mwili wangu wa kuonea shauku, katika nchi kame na uchovu, isiyo na maji. Ndivyo nilivyo kutazama katika patakatifu, nizione nguvu zako na utukufu wako. Maana fadhili zako ni njema kuliko uhai, midomo yangu itakusifu. Ndivyo nitakavyokubariki maadamu ni hai. Kwa jina lako nitaliinua mikono yangu. Nafsi yangu itakinai kama kushiba mafuta ya vinono. Kinywa changu kitakusifu Kwa midomo ya furaha. Bwana asifiwe. Kumsifu na kumwabudu Mungu au maisha ya ibada kamili yanakaribisha uwepo wa Mungu katika maisha yako. Ibada yako ikimgusa Mungu sawa sawa, ukimwabudu Mungu kwa kumaanisha, basi Mungu atashuka kwenye maisha yako na kushughulika na mambo mbalimbali, na utukufu wa Mungu utakuwa juu yako katika jina la Yesu. You are Alpha and Omega. Tusimame. We worship you alone. You are worthy to be praised. We ni Alpha